Karibu tuzungumze kuhusiana na mafanikio mbalimbali yanayofikiwa na benki ya NBC, moja ya taasisi kongwe ya kifedha hapa nchini ambayo imeendelea kujipambanua hasa kwa kutumia ubunifu, teknolojia na kuendelea kuboresha huduma ambazo zimekuwa zikitolewa, na hivi karibuni ikipata tuzo ya Euromoney Award ikitambulika kama benki ambayo inaongoza kwa huduma bora. Tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na hili tukiwa hapa na Nehemia Wakasonda ambaye ni meneja kitengo cha mikopo NBC. Karibu sana Nehemia.
Asante sana.
Lakini tunaye pia Tumakwezi Sai ambaye ni meneja wa maendeleo ya biashara kutoka tawi la Seacliff. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Na hongereni sana pia.
Tunashukuru sana pia. Na nyinyi hongereni kwa kazi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Kwanza tufahamu kuhusiana na Euromoney ni nini na inahusika na nini?
Ndio. Okay, kifupi sana, Euromoney ni kampuni ambayo inajihusisha na kutoa majarida mbalimbali ya taarifa ya masoko ya fedha, benki, uwekezaji, ambapo wana gazeti lao linaitwa Euro Magazine. Kwa wao wana shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa tuzo, kutoa uchapishaji wa benki bora duniani, Afrika, na pia wanaandaa events mbalimbali. Kwa hiyo kiufupi hao ndo Euromoney. Ndio.
Na kwa upande wa sasa kuunganisha Euromoney pamoja na NBC, ni nini hasa ambacho tunakipata?
Okay, ukiunganisha Euromoney na benki ya NBC, kwa kuwa wao wanachapisha taarifa mbalimbali kuhusiana na benki bora na tuzo mbalimbali. Kwa mwaka 2025 NBC ilikuwa ni mojawapo ya benki bora ambayo imepata tuzo ya Best Digital Bank for Consumers kwa Tanzania.
Okay.
Ina maana kwamba mifumo ya kidijitali ya benki ya NBC ni bora zaidi, ambapo inawafanya wateja wetu waweze kuamini na waweze kuvutiwa zaidi, na sio wateja peke yake, hata
Yeah.
Okay.
wawekezaji pia. Kwa mifumo yetu bora na sahihi kwa watumiaji.
Tuma, tunafahamu kwamba tuna benki nyingi hapa Tanzania. Nini ambacho kimewafanya nyie mng'are ukilinganisha na benki nyingine ambazo zinapatikana hapa nchini?
Okay, kwa mwaka 2025 kwa NBC tulifanya kama revamp ya NBC Kiganjani. Ni application yetu ambayo inapatikana kwenye App Store na Google Store, ambako ina vitu mbalimbali ambavyo mteja anaweza kufanya na kuweza kumrahisishia kupata zile huduma za kifedha muda wowote.
Na tumeona pia mmefanya maboresho mbalimbali ikiwemo hata kuongeza baadhi ya huduma hizi za kidigitali. Kwa wale ambao bado hawajafahamu, pengine tuweze kueleza katika hili, ikiwemo pia awali kulikuwa hamna ile huduma ya kulipa kwa kuscan hasa zile lipa namba, lakini ipo, na hii yote ni ukuaji katika kidigitali.
Ndio.
Karibu Tuma.
Okay, kwa sasa kwa application yetu ya NBC tunaweza pia tumeenda mbele kwamba mteja wetu anaweza asiweze kutoa cash na kwenda nazo sehemu yoyote kufanya manunuzi yake.
Ndio.
Kwa kupitia NBC Kiganjani, mteja wetu anaweza kulipa kwa kutumia zile lipa namba ambazo zinatolewa na MNOs au pamoja na benki pia. Na kwa NBC kwa kutumia hizi application yetu ni huduma ambayo utaipata kwa bure, hautachajiwa chochote. Kwa hiyo pia it's a part of saving kwa mteja wetu kuliko kuhamisha hela kupeleka kwenye MNOs ndio ufanye malipo. Kwa hiyo ni moja kwa moja utatoa hela kwenye akaunti yako na kuweza kulipia bidhaa yako popote utakapokuwepo na ni free.
Nehemia, pale ambapo unapokea tuzo inakuwa kama deni sasa la kuendelea kuboresha zaidi na kufanya zaidi kwa wateja wenu na kwa kupokea hii tuzo, nini ambacho mnawaahidi?
Oh, yes. Ndio. Ndio. Sisi tunawaahidi wateja wetu kwamba tutaendelea kuwa benki bora na mifumo yetu ya kidijitali itaendelea kuwapatia uthibitisho kwamba tuna mifumo ambayo iko bora, inaweza kutumika kwa uwepesi zaidi na mteja yoyote anaweza kuaccess mifumo yetu bila kupata changamoto yoyote.
Bila shaka mmekuja nayo.
Ndio, tunayo hapa.
Pengine tuione pia. Wakati unatuelezea awali ulitugusia kuhusiana na tuzo hiyo na kile ambacho pia imeandikwa.
Ndio. Hapa ni imeandikwa The Best Bank Digital for Consumers, National Bank of Commerce.
Kabisa.
Kwa maana hii inadhihirisha kwamba ni benki ya NBC kwa Tanzania ndio ilipewa hii tuzo. Ndio.
Kwa huduma bora za digital.
Za digital, za kidijitali.
Za kidigitali.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa na Nehemia ni kwamba Hizi huduma za digital ziko nyingi na kwa kiasi kikubwa tunafahamu kwamba internet kuna baadhi ya maeneo ni changamoto, hasa maeneo ya pembezoni, periphery, na maeneo ya vijijini huko. Sehemu ambako hamna internet, huduma zenu zinafika vipi?
Kwa sasa hivi mteja wetu anaweza katuma hela au kutoa hela kutoka NBC kwenye akaunti yake NBC hata kuweza kutumia USSD. Tuna ile kodi yetu ambayo hata kama huna internet unaweza ukabonyeza tu nyota 150 nyota 55 reli kisha ukaendelea na kufanya transaction kwenye akaunti yako.
Yeah. Kuna options za hizi application ambazo zinatumika.
Ndio.
Kwa mfano hizi za banking ambazo mtu anaweza akatumia kwenye simu yake.
Okay.
Nyie je, mnafikiria kuwa na option ya mtu anaweza akatumia offline bila kuwa online au bila internet?
Yes, kwa mabadiliko ya mtandao wa kidijitali jinsi unavyoenda, tunajaribu kufanya iwe rahisi zaidi kwa wateja wetu ku access mifumo yetu, akaunti yake muda wowote na popote. Kwa hiyo jinsi tunavyoendelea na tunavyoendelea kupata update zaidi na changamoto zilizopo kwenye mifumo ya kidijitali, ndio tunapata njia rahisi ya kumwezesha mteja wetu kuweza kupata mawasiliano na sisi muda wowote.
Sasa katika kuhamisha huduma kidigitali zaidi, Tuma, pengine utujuze, mtu anaweza akajiuliza ni huduma zote ambazo anapata kidigitali ikiwemo huduma ya mkopo anaweza akaipata moja kwa moja kupitia NBC Kiganjani au lazima afike katika benki ofisi?
Okay, kwa sasa hivi kwa wale wateja ambao tumeshaingia MOUs na makampuni yao, mteja wetu kwa kutumia NBC Kiganjani anaweza akapata mkopo wa muda mfupi. Tunasema kama salary advance.
Kwa kutumia hapo hapo?
Kwa kutumia app. Kwa hiyo kuna zile ambazo mtu labda akitaka salary advance inabidi aende kwa mwajiri au kufanya nini, lakini ukiwa tayari mshahara wako unapitia kwetu na tayari tumeshaingia MOU na taasisi yako, mteja ni moja kwa moja ataingia tu kwenye application yetu, ata login, ataenda sehemu ambayo imeandikwa loans, anaweza akaomba mkopo wake. Na atapata ni instant hapo hapo atapata mkopo. Na hata ukiangalia kwenye application yetu kwamba in future pia tuna plans kwamba kwa sasa hivi tumeanza na mikopo ya muda mfupi, lakini baadaye tutakuwa na mikopo ile ya muda mrefu pia. Kwa hiyo itafikia point kwamba mteja wetu hata kuja tena ofisini kufanya maombi ya mkopo yote, kama mikopo ya mortgage, mikopo ya gari, yote mtu atakuwa ana apply kupitia NBC Kiganjani na kuweza kupata hizo huduma.
Kwa hakika huduma hizo za kidigitali zaidi. Sasa kwa benki kwenu mmepokeaje pia tuzo hii, Nehemia?
Yeah, nadhani sisi kama NBC Bank tulipokea kwa furaha kubwa, na kwanza kwa kuwa inatuongezea uaminifu kwa wateja wetu na kuvutia wateja wengi na wawekezaji, kwa hiyo inatupatia nguvu zaidi ya kuweza kuongeza wateja wetu na idadi ya wateja wanaotumia NBC Kiganjani na huduma zetu za kidijitali. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 kuelekea 2026 pia tunataka tupambane zaidi ikiwezekana na tuipate tena hii tuzo mwaka mwingine unaokuja.
Na ni kufahamisha tu kuwa tuzo ya Euromoney yenyewe ni tuzo ya kimataifa ambayo imekuwa ikitolewa na jarida maarufu kumradhi la kifedha duniani ambalo linaitwa Euromoney. Kwa hivyo kama mipaka inavukwa na kushuhudia hilo inakuwa jambo jema. Lakini kuna uhitaji pia wa watu, siku hizi watu wanasafiri, lakini watu pia wanaishi katika mataifa mbalimbali wakiwa Watanzania na hata sio, lakini wanatumia huduma zenu kwa diaspora. Ni mipango gani ambayo NBC inayo pia kwa kundi hili?
Asante. Nadhani kwenye hilo tuna kitengo chetu madhubuti kabisa upande wa diaspora ambacho tunawafikia wateja wetu wote. Mtanzania yeyote ambaye anaishi nchi za nje anaweza access mifumo yetu na anaweza kutumia huduma zetu wakati wowote. Na kitengo chetu kipo makini sana. Muda wote mtu anahitaji huduma kwa kutumia email au kutumia nini, anaweza kupata huduma hiyo haraka iwezekanavyo.
Naam.
Na aim yetu nadhani ni kuwa benki bora zaidi kwa hapa Tanzania.
Ndio. Naam. Tuma, wakati tunamalizia, nini hasa ambacho unawaambia wateja wa NBC na hata wale ambao bado hawajaingia kufaidi huduma ambazo zinatolewa nanyi?
Okay, kwanza kwa wale wateja wetu ambao tayari ni wateja wa NBC lakini hawajaweza kupata hii huduma yetu ya NBC Kiganjani, Ni mtu anatakiwa tu aende kwenye Google Store kwa yule ambaye anatumia Play Store, ambaye anatumia Android, na kwa mtu ambaye anatumia iPhone aweze kwenda App Store na akidownload unaweza ukafanya self registration. Kwa hiyo baada ya kwamba kunataka kitu mpaka uende benki, sometime ni mbali na nini, lakini kila kitu unaweza ukafanya. Unaweza ukatumia huduma ya NBC Kiganjani ukakata tiketi ya ndege, unaweza ukanunua umeme, unaweza ukalipa bili ya maji, na pia tuna malipo yale ya serikali ambayo kwa kutumia control number unaweza kulipa TRA, na zote hizo gharama tunazitoa bure bila charges yoyote. Kwa hiyo unaweza ukasave fedha nyingi kwa kutumia huduma yetu kuliko kuanza kufanya ile movement ya kutoka ofisini kusema unaenda benki, utatumia muda, utakaa kwenye foleni, lakini pale pale ulipo tumeweza kukusogezea benki mahali ambapo upo. Unaweza ukafanya ukapata huduma ukiwa kitandani, umelala, umepata emergency, umeme umekatika na una hela kwenye account, pale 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 utafanya hiyo huduma. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wateja wetu na bado hawajapata hii huduma, tunaomba wajiregister kwa kutumia hiyo NBC Kiganjani. Ni self registration, utaingiza tu account yako na NIDA namba na kila kitu kitaendelea. Na kwa wale wengine ambao bado hawajafikiwa na huduma za NBC, tunawakaribisha sana kwa sababu kwa kupitia hii pia mtu anaweza kafungua hata akaunti ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana NBC wawe wateja wetu.
Na Nehemia, kwako pia neno kwa wanafamilia wa NBC.
Naam. Mimi neno kwa wanafamilia wa NBC kwamba benki yenu ya Taifa ya Biashara inawakaribisha sana na muendelee kutuamini kwamba ni benki bora na ina mifumo bora ambayo itawasaidia muda wote. Karibuni sana.
Asante sana, tunawashukuru sana na tunawatakia kila heri pia.
Tunashukuru pia.
Asante sana.
More money, more tuzo.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo tukizungumza hapa na Nehemia Mwakasonda ambaye ni meneja kitengo cha mikopo kutoka NBC, akiwa pamoja na Tumakwezi Sai ambaye ni meneja wa maendeleo ya biashara kutoka tawi la Sea Cliff. Kubwa ni kuhusiana na tuzo ya Euromoney ambayo benki hii ya NBC imepokea hasa kupitia huduma zake ambazo imekuwa ikitoa kukua zaidi na mageuzi ya kidigitali ambayo imefanya na kupitia pia application yao ya NBC Kiganjani.